Ninawaombeni sana, tuendelee na moyo wa kupinga uvuvi haramu kwenye maeneo yetu yote, iwe kule kisiwani, iwe ni kwenye mialo. Tutoe taarifa kwa wakubwa wetu, viongozi wetu, maana uvuvi haramu ni sumu kwa biashara ya samaki na dagaa. Anayefanya uvuvi haramu hatutakii mema sisi na watoto wetu. Kwa hiyo huyo ni adui namba moja wa kwetu sisi sote, sio adui wa serikali tu. Waamini wapongeze sana kwa kushughulika nao, endeleeni kushughulika nao.
Sasa hivi tunapata mapato, lakini tunataka hizi rasilimali ziwe endelevu ili hata turithishe kizazi kijacho kinachokuja huko mbele, kwa sababu tukivua bila kuangalia uvuvi endelevu, hii rasilimali miaka miwili mitatu itakuwa haipo. Hata hawa mabwana wanaokuja wafanyabiashara kutoka Rwanda hawatakuja tena hapa.
Nikwambie Mheshimiwa Waziri, kwenye uvuvi wa haramu tumepiga hatua kubwa sana Muleba. Sasa nilipofika mwezi wa 7 nilikuwa naingia mwenyewe kupambana na task force. Sasa hivi wananchi hawa ndio wanakamata wenyewe makokoro hawa wananchi. Juzi nilikuwa pale Rwanda, wamekamata mitumbwi 7 na watu 28 wako ndani. Uongo kweli jamani? Hawa wananchi ndio wamekamata. Kwa hawa ni wahifadhi wazuri kwenye rasilimali ya ziwa.